Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Najaribu kuona kwamba watu wengi sana wana support hii point ya kwamba Zuchu matatizo alijitakia mwenyewe, kuchanganya mapenzi na kazi. Watu wanasema kwamba hicho ndicho ambacho kinamuumiza Zuchu sasa hivi kwa sababu amechanganya mapenzi na kazi. Light kama angeliweka kazi pembeni na mapenzi pembeni, basi watu wanasema asingekuwa anapitia maumivu na fedheha kama ambazo anazipitia kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu wanaona yes, ni kweli Zuchu kajitakia mwenyewe. Sasa hivi light kama angelikuwa na date tu na jamaa wa nje kabisa na kazi yake, basi ingelikuwa tu fresh, hata kama wanapigana matukio basi Zuchu ni halali ku move on. Kuna interview moja hivi aliwahi kusema Zuchu kwamba pale Wasafi kwamba ye moyo wake bwana waga hajawahi kusamehe mtu mara mbili. Yaani akisha achana na wewe ndio imeshatoka hiyo. Lakini Zuchu akasema kwamba nimejishangaa sana, Diamond Platnumz amenikosea. Akakisi na mtu kwenye TV, akakisi na mtu kwenye show ambayo inaruka duniani kote, lakini pia akatangaza yupo single wakati yupo katika mahusiano. Na kiukweli kile kitu kiliniuma mpaka nikaenda kuvunja vitu vyake, lakini baadaye akaja akaniomba msamaha eti nikamsamehe, na wakati tayari nilikuwa nimesha hapa kwamba huyu mtu ndo basi tena. So akasema Zuchu akasema kwamba nimeshindwa kuelewa, sijui Diamond Platnumz ameniteka wapi, sijui ameniweza wapi, kwa sababu moyo wangu unampenda sana yeye, unajua zile. Kwa hiyo kwa kusema hivyo it means kwamba Diamond Platnumz kuachwa na Zuchu sio leo. Watu wanamuona kama Zuchu ni kang'ang'anizi, lakini kuachwa hawezi, kwa sababu Zuchu anadai Diamond Platnumz sijui kamuweza wapi yani. Anasema sijui Diamond kaniweza wapi, sijui kaniweza sana wapi. Anashindwa kuelewa hata yeye, lakini anadai hajawahi kusamehe mtu mara mbili, lakini kwa Diamond Platnumz akamsamehe na wakarudiana. Unaona bwana. Sasa watu wanasema hiyo ndo shida, mapenzi na kazi. Laiti kama angelikuwa na date na mtu mwingine angekuwa tayari kashaachana naye, wameendelea na maisha yake, lakini sasa hivi atafanyaje? Kama huyu hapa akaja tu akasema kwamba maskini sasa Zuchu sometime ujitegemee mwenyewe. Anasema mimi nawaambiaga watu kuwa mapenzi na kazi haviendani kabisa. Angesimamia mikataba ya kazi basi yeye naye bwana hisia zake za vitunguu swaumu, ona sasa. Anasema kwamba yani mambo yote vuruga vuruga. So naona bwana. So huyu hapa anasema hivyo kwamba bwana mapenzi na kazi ni vitu ambavyo haviendani, lakini ndio hivyo atafanyaje? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu bwana alijifanyaga sana sikio la kufa, ila leo yamemkuta kumkuta. Huyu akaja akasema kwamba mimi ndo haya mambo siyapendagi, ya kujipa umiliki wa moyo wa mtoto wa mama mkwe. Kwa kweli mimi siwezi. Huyu akaja akasema kifua kikavu kama chikumbalanga, Zuchu kimemkuta kitu. Siku zote mapenzi na kazi haviwezi vikaenda pamoja. Unaona bwana. Huyu akaja akasema maisha ya watu yanawapa shida, wenzenu wako Mbeya wanafanya Wasafi Festival. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, Zuchu alipojichanganya ni ku date na mtu ambaye anafanya naye kazi, lakini pia ni bosi wake. Unaona bwana, bosi, lakini pia huko kwenye record label yake. Na sasa hivi watu wanasema kwa muziki watoto wa kike kutoka wenyewe ni changamoto. Kutoka wenyewe ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo inabidi ni kupambana. Kwa hiyo Zuchu kama hivyo yuko kwenye record label, ndo maana muziki kidogo naona unakuwa simple simple. Lakini kama asingekuwa kwenye record label, watu wanasema kwamba Zuchu labda asingekuwa hapo ambapo alipo sasa hivi. Unaona bwana. Kwa hiyo mambo kama hayo yanazungumziwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani ambavyo watu wanamlaumu Zuchu kwamba bwana asingelichanganya mapenzi na kazi, basi ingelikuwa mambo ni bulbul, lakini sasa hivi kachanganya mapenzi na kazi, kidogo kuchomoka kwake imekuwa ni shida. Unaona bwana, kuchomoka kwake imekuwa Ni shida. Huyu hapa akaja akasema asante Mwenyezi Mungu. Hamisa Mobetto yeye tayari kasha move on kitambo. Anasema kwamba God is good. Yani haihitaji kabisa hii familia ndio ya trend ama afanikiwe. Mobetto, please don't ever lower your standard to please this family. So huyu hapa anampongeza Hamisa Mobetto kwamba yeye tayari kasha move on, kashaachana na hii familia kwa sababu sasa hivi haitegemei katika kuendesha maisha yake. So anamwambia usije hata siku moja ukajishusha chini na kuiplease hii familia. Yakaja akasema kwamba anasemaje, kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anashusha standard yake ni Mama NJ. Huyu akaja akasema yes, kwa sababu bado anaonekana haja move on. Huyu akaja akasema kwamba na comment amepini jamani, mama mkwe wewe sikutaki jamani, hata kwa hela. Yakaja akasema kwamba itakuwa kaanza kujirudisha polepole, ina maana hana pa kwenda. Haya, Diamond Platnumz bibi huyu sinaona kabisa kaanza kuleta maua do. Yakaja akasema kwamba time for Zuchu to go, ndo wanafanyaga hivi hivi wakitaka kumtoa mtu enzini. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye akili sana, anachokifanya anakijua. Unaona bwana, so hapa anaamini kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye akili na anachokifanya anakijua. Zuchu ni smart. Anajua kabisa kwamba hapa bwana ni kitu gani ambacho kinafanyika. Anasema kwamba kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuongeza heshima katika muziki wake na kufanya vitu ambavyo hata Diamond Platnumz hatojisikia vibaya akaharibu sifa yake. Yakaja akasema kwamba imeisha hiyo. Anasema toka zako Zuhura. Kelele nyingi alafu sura kama dada wa Harmorapa.